Wengine katika familia wamekuwa wakibarikiwa kwa kila namna tofauti tofauti. Ikiwa wewe ni wa kwanza wa kwanza kwenye jambo fulani katika familia na ukoo wako, basi uwe na uhakika wewe ni lango la familia kwenye jambo hilo, na inawezekana kabisa ndio uliyebeba baraka za familia. Haijalishi umezaliwa ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ama wa nne, hata kama ni wa 15, lakini kama Bwana anakutumia na anakusababishia vitu vipya vipya vya kwanza kwanza, wewe ni lango. Na inawezekana unanisikiliza saa hizi, kuna mtu ambaye kwenye familia mnamtegemea na yule mtu anapitia vita kubwa sana. Yule ni lango. Lango lolote lazima liwe na watu ambao wanalishika mkono na kulisapoti. Kwa hivyo ukiwa unajua kwamba yupo mtu katika familia yako
Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza mafundisho haya kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Joshua Kachira. Mungu aendelee kukulinda na kukubariki. Na sasa msikilizaji, ikiwa unabarikiwa, unaruhusiwa kupiga simu namba hii hapa 0754 95 75 82. Na kwa ajili ya utukufu wa Mungu, twende sasa tukasikilize somo la leo na Mchungaji Joshua Kachira. Msikilizaji.
na yeye ni lango, ama umemzaa wewe, ama umezaliwa pamoja naye, ama katika ndugu jamaa na marafiki. Malango yote yaliyobomolewa ni sehemu ya somo hilo, na usiku wa leo nakuletea somo ambalo linasema lango la familia na roho ya mauti. Lango la familia na roho ya mauti. Msikilizaji, sikiliza vizuri na Mungu atakubariki. Naam, andika kitabu cha Luka, tunataka tusome hapo. Kama una Biblia fungua kwa haraka, na kama una mahali pa kuandika, hata kama ni kwenye simu andika. Naam, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 15. Nasema tena, Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Ninasoma sasa. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Nani huyo? Ni Yesu. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Msikilizaji, nataka upate kuelewa vizuri inapozungumzia lango la familia na roho ya mauti. Pointi ya kwanza, katika siku ile Yesu Kristo akiwa anafanya kazi, akagundua ya kwamba kuna mwanamke ambaye ni mjane na amefiwa na mtoto wake. Na Yesu alikuwa akiwa anafundisha, palikuwa kuna wanafunzi wengi wanamfuata, na wale tenashara walikuwa wakimfuata, yani mitume wake. Wakati anatembea, akaamua kwenda pamoja na hao wanafunzi wake, na watu wengi walikuwa wakimfuata, maana jambo analokwenda kulitenda ni jambo kubwa ambalo litakwenda kusababisha ufalme wa Mungu. Msikilizaji, inawezekana unanisikiliza saa hizi, wewe ni lango la familia yako, ama ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, ama una mtoto wa kwanza kuzaliwa, na wakati mwingine si mtoto wa kwanza, lakini kuna mambo umeanzisha wewe katika familia. Wengine katika familia nzima wewe ndio wa kwanza kujenga nyumba, wengine katika familia wewe ndio wa kwanza kufanya biashara kubwa, wengine katika familia wewe ndio wa kwanza kusoma, wengine katika familia wewe ndio wa kwanza kusafiri nje ya nchi, wengine katika familia wewe ndio wa kwanza kulima na kupata vitu vingi, wengine katika familia wamekuwa wakibarikiwa kwa kila namna tofauti tofauti. Ikiwa wewe ni wa kwanza wa kwanza kwenye jambo fulani katika familia na ukoo wako, basi uwe na uhakika wewe ni lango la familia kwenye jambo hilo, na Inawezekana kabisa ndio uliyebeba baraka za familia. Haijalishi umezaliwa ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ama wa nne, hata kama ni wa 15, lakini kama Bwana anakutumia na anakusababishia vitu vipya vipya vya kwanza kwanza, wewe ni lango. Na inawezekana unanisikiliza saa hizi, kuna mtu ambaye kwenye familia mnamtegemea na yule mtu anapitia vita kubwa sana, yule ni lango. Lango lolote lazima liwe na watu ambao wanalishika mkono na kulisapoti. Kwa hivyo ukiwa unajua kwamba yupo mtu katika familia yako na yeye ni lango, ama umemzaa wewe, ama umezaliwa pamoja naye, ama katika ndugu jamaa na marafiki, unapomwona anapitia shida, usimwache peke yake, simama upande wake. Na wewe nakuita sasa ili ufike pale kanisani, na unapofika pale kanisani Mungu atakubariki. Tutaomba kwa ajili ya malango na malango yote yatafanikiwa. Bwana kama ishivyo atayafufua hata yale yaliyokufa. Na utasikilizaji, nataka tusome kwenye Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Na ukumbuke tulivyosoma katika ile Luka, Yesu anatokea kwenye mlango wa Naini, anakutana na mwanamke mjane ambaye amefiwa na kijana, na yule kijana ni mwana pekee wa yule mjane. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mwana pekee anakutana na mwana pekee. Mwana pekee wa mbingu anakutana na mwana pekee wa mwanadamu. Mwana pekee wa kutoka mbinguni anakutana na mwana pekee wa kutoka kwa mwanamke mjane. Maana yake Biblia inasema Yesu ni lango la mbinguni. Na kama ni lango la mbinguni, kwa sababu ni mwana pekee wa Bwana, mwana pekee wa Mungu, maana yake hata huyu kijana alikuwa ni lango kwa ajili ya familia ya huyu mjane. Maana yake yeye ni lango, lakini pia anakutana na lango Yesu. Yeye lango amekufa wa kibinadamu, anakutana na lango Yesu mwenye uzima wa milele, halafu wanakutania kwenye lango la mji wa Naini. Malango matatu yamekutana pale: lango la mji, lango la uzima na lango la mauti. Lango la Naini, lango la mbinguni Yesu, na lango la mauti ambaye amekufa mwana pekee wa pale katika ule mji wa Naini. Msikilizaji, nataka nikufunulie kitu kimoja hapa na Mungu atakuwa anakusaidia. Katika lango, katika kila lango lolote lile la mji, mara zote kabisa huwa kunakuwa kunapitishwa vitu vya kila aina. Kuna vitu vya kimauti na kuna vitu vya kiuzima. Katika Dodoma hili, katika ulimwengu wa roho, yako malango ambayo unaweza wewe usiyajue, lakini katika ulimwengu wa roho yanajulikana hayo malango. Kama ilivyokuwa katika mji wa Naini, kulikuwa kuna lango, na siku moja ikatokea ndani ya lango wakakutana malango mengine mawili ya uzima na mauti. Maanake kwenye lango la mji yote huwa kunapitisha vitu vya uzima na vitu vya mauti. Mimi ninakutabiria katika jina la Yesu, wewe ambaye unafanya biashara katika mji huu wa Dodoma, usikutane na lango la mauti katika mji huu, bali kutana na ile la uzima katika mji huu. Unafanya kazi, umehamishiwa hapa ama umetokea mkoa mwingine wote ama nchi yote, ninakutabiria kazi yako haitafia hapa Dodoma, maana Bwana anasema ya kwamba katika lango la mji wa Dodoma atapitisha vitu vya uzima kwa ajili ya watu wake wampendao. Ninakuona wewe pia Mungu anakupenda na anakupitishia vitu vya uzima katika jina la Yesu. Watoto utakao wazaa hawataleta mauti ndani ya familia yako, bali wataleta uzima. Familia ulionayo itakuwa na uzima, kazi unayoifanya itakuwa na uzima, maisha unayoendea yatakuwa na uzima, ndoa unayoingia yatakuwa na uzima. Mwambie na mtu yoyote aliyeko mbali hata na Dodoma ya kwamba wakati kama na huu Mungu ameleta lango jipya, lango lenye baraka, lango lenye uzima, na yeyote atakayepita atapokea uzima. Hata kama kuna vitu vimekufa kwako ama vinakwenda kufa, kuna mambo ambayo unaona yanaregea sasa, yanaenda kuishiria, ninakutabiria usiku wa leo, maana Bwana yuko kwa ajili yako, anakufungua, anakuponya na anafufua tena katika jina la Yesu. Naam, msikilizaji, Biblia inasema hawa watu walikuwa wamebeba maiti ambao ni lango la kibinadamu, lango la mwanamke mjane, mwana pekee wa mwanamke mjane. Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanapita katika lango la Naini ili kusudi wakazike nje ya lango, wakazike nje ya lango.
Kwa nini wakazike nje ya lango? Ni kwa sababu chochote kilichokufa katika lango, chochote kilichokufa ndani ya lango hakipaswi kuzikwa ndani ya lango, ndani ya mji, kinazikwa nje na nje ya lango. Kwa nini? Ili kusudi mauti isipale tena mji. Mimi nakutabiria, hata kama kuna mambo yaliyokufa, yatakufa, yatazikwa nje ya lango, lakini lango itabaki salama. Lango ni nani? Lango ni wewe ambaye Mungu amekubariki. Kama kuna vitu ambavyo vilikufa katika maisha yako, usikubali vibaki ndani yako. Yule aliyekuacha, usikubali kuendelea kumbeba ndani ya moyo wako. Usikubali kuendelea kumwaza ndani ya moyo wako. Usiwe na vidonda ndani yako, maana kukaa na vidonda ndani yako ni kama umezika kilichokufa ndani yako. Na masharti ya malango yote, kilichokufa huwa hakizikwi ndani ya mji wala ndani ya lango, kinapaswa kitupwe nje ya mji. Ninakutakasia akili yako na ubongo wako na kumbukumbu zako saizi. Yoyote uliyoyapitia ya mateso, ya sahau, yatupe mbali. Achilia moyo wako, samehe na tupilia mbali, ili wewe uwe salama, kisha uwe safi, ili Mungu apitishe vile ambavyo vimebaki vya uzima na mauti isikae ndani yako. Ukibaki na hayo mauti, mauti tazaa nyingine, maana donge dogo huchachua donge zima. Na kutabiria usiku wa leo, yale yaliyokuumiza Mungu anaya flash out, anayatoa ndani yako. Yale yaliyokufa Mungu hatayazika ndani yako, anayatoa ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye redio, ninakutabiria sasa, yale magonjwa yanayokutesa yanakuacha wewe, maana wewe ni lango la Bwana, ni mji wa Bwana. Biblia inasema sisi ni hekalu la Bwana, na yote anayeliharibu ataharibiwa yeye. Hayo magonjwa anayaharibu, maana amekusudia kukuharibu wewe, katika jina la Yesu. Umasikini na utupa nje ya lango wewe, na hata zikwa tena ndani yako, katika jina la Yesu. Msikilizaji, ukigundua kuna mtu ambaye alipitia shida na ile shida bado iko ndani yake, ni kwa mfano huu ambao huwa tunautoa ya kwamba unaweza ukaingia jela, lakini jela isiingie ndani yako, na ukatoka nje ya jela, jela ikabaki ndani yako ama ikabaki nyuma, isiingie ndani yako. Sikia nikwambie, usikubali umeingia katika jela, ulipitia katika mateso na umetoka, bado unao hao mateso ndani ya moyo wako. Huo ni mpango wa adui ili kusudi usiendelee mbele, maana nafsi iliyoumizwa, nafsi iliyogandamizwa, nafsi iliyoinama haiwezi kuwaza maendeleo. Itakuwa inawaza tu visasi, itakuwa inawaza tu kumlipa, itakuwa inaomba tu mtu aangamie na yeye. Lakini nafsi iliyo safi Mungu huwa anaibariki na kuifanikisha na kutangazia kuanzia sasa, vitu vyote vilivyokufa katika maisha yako visahau, forget, tupilia mbali, anza upya, fanya kama ndio umezaliwa leo, na Mungu ataanza na wewe na atakufanikisha. Msikilizaji, haijalishi umri wako saizi. Naam, sisi ambao tunaamini Bwana tunajijua kabisa ndani yetu Yesu yupo, na hata tukizeeka bado kinaweza kikatokea muujiza. Ni kama tu nguvu ya sabuni, hata kama ikiwa imebaki kidogo, bado ina nguvu ya kutoa povu. Msikilizaji, ninakutabiria kwa jina la Yesu, povu itoke ndani yako, baraka itoke ndani yako, neema itoke ndani yako. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi umepitia ngapi, usimkasirikie Bwana wala usimkatie tamaa Mungu. Ninakwambia kwamba wala usijue, bado liko tumaini. Kimbilia kanisani, kimbilia Ebeneza, utapata faraja, utaombewa, utafunguliwa, na yaliyokushikilia roho za mauti zitaachia katika jina la Yesu. Msikilizaji, unasikia maneno hayo? Kwa hivyo katika lile lango la Naini, lango la mji linakutana na lango la mbinguni lenye uzima Yesu, pamoja na lango la duniani la mwanadamu lilokufa, yani kijana wa mwanamke mjane pale katika lango la Naini. Sasa nataka nikuongeleshe vitu vya ajabu ambavyo Mungu anataka akusaidie na akutendee muujiza. Sikia nikwambie maneno haya. Siku zote lazima uelewe, mtu yoyote ambaye ni lango huwa anaambatana na roho zingine mbili, ama roho ya uzima ndani yake ama roho ya mauti ndani yake. Katika lango la Naini pale pale anakutana lango la roho wa uzima Yesu. Wakati huo huo pale pale Anakutana na lango la roho ya mauti, kijana aliyekufa. Kila lango ambalo ninaliongelea, ama la familia, ama la kijamii, ama la kitaifa, mara nyingi sana huwa linafuatiliwa na roho mbili, roho ya uzima ama roho ya mauti. Mtu yoyote ambaye ni lango la familia, mfuatilie vizuri. Kuanzia anazaliwa, atashangaa anazaliwa katika shida, mama yake anapata tabu, ndicho kipindi baba yake anafukuzwa kazi, ndicho kipindi baba yake anakufa, ndicho kipindi baba yake aliyekuwa akimpenda mama yake anamkataa mama yake, anajikuta anapitia katika shida. Ni lango limezaliwa, anajikuta mama yake anakuwa anapata pressure ama degedege ama kifafa cha mimba, anakuwa anapata tabu. Ghafla anashangaa, ndicho kipindi biashara zinaharibika. Ghafla anashangaa, ndicho kipindi baba na mama wanagombana mpaka wanaachana. Kumbe ni lango linaamka, ni lango linasimama. Katikati ya kuzaliwa, lango mwanadamu anapopokea pumzi ya uhai, pale pale kuna vitu vinakufa, maana kuna lango pia la mauti. Yeyote ambaye ananisikia saizi, unanisikia saizi na unazo hizo dalili, ama mwanao ana dalili hizo, ama mtu wako wa karibu, ama ndugu yako, kuna vitu kama hivyo vilitokea, ujue huyo pia ana neema ya lango, ana neema ya lango ya familia, ama neema ya lango ya ukoo, ama neema ya lango ya taifa. Na kwa sababu hiyo alivyozaliwa, kinachotokea ni kwamba wakati anapata pumzi ya uhai, anaanza kupumua, wakati ule ule pia mauti inatokea, vitu vinaharibika, mahusiano yanaharibika, kazi zinaharibika, biashara zinaharibika, mashamba hayazae. Ujue huyo tayari ni lango. Mimi nakutabiria usiku wa leo, haijalishi unapitia maneno mangapi, hata kama lango la mauti linainuka tena, Bwana ataleta muujiza wake na atakutendea miujiza. Ndiyo maana wiki hii tumeamua katika Ebeneza tuombee malango yote, malango ya familia, malango ya ukoo, malango ya kitaifa. Unapofika hapa kanisani, tutakutabiria na tutakuombea. Usikubali kubaki peke yako. Mimi niko na shangaa, kuna watu wanaishia tu kusikiliza redioni na wakati mwingine hawajipi nafasi ya kufika. Ni kweli wanakuja watu wengi sana kanisani, lakini ningetamani na wewe usiairishe. Kila wakati huwa unasikia katika redio na unabaki tu peke yako nyumbani na matatizo yanabaki vile vile. Kwa nini usichukue hatua ukafika pale? Ukigundua una matatizo, ujue kuna nguvu nyuma yako ambayo inaleta yale matatizo. Sasa ili hiyo nguvu iondoke, lazima nguvu mpya ingie, yani nguvu ya Mungu. Maana Biblia inasema falme zitapigana na falme, kwa hiyo nguvu zinapigana na nguvu. Kimbia haraka, kimbia kanisani haraka, uje na mapema. Inaona watu wakikamata usafiri binafsi, wakikimbilia kanisani. Kuanzia wiki hii hakikisha siku zote za ibada unafika haraka sana. Naam, kamata usafiri wako, kamata daladala ya jina la Yesu. Naam, msikilizaji, unasikia maneno hayo, ni maneno ya baraka na ya tumaini jipya, na hiyo ndio neema ya injili kwa wanadamu, yaani tumaini katikati ya matatizo, na Bwana anakutendea muujiza. Kumbuka Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama alitenda kwa wengine, atatenda na kwako. Usimkatie tamaa Mungu, kimbilia kanisani na Mungu anakubariki. Sikia msikilizaji, ukiwa unajijua wewe ni lango, uwe na uhakika kuna kipindi mauti inaweza ikaingia na ama uzima unaweza ukaingia. Fuatilia vizuri hata viongozi wakubwa, ama ni wa kidini, ama ni wa kiserikali, ama ni viongozi wa ukoo, ama ni viongozi wa familia, utagundua katika maneno yao mara nyingi sana huwa wanakuwa na ndimi mbili, ama ndimi ya uzima ya kuwaletea watu wake tumaini. Wakati mwingine pia anakuwa anasema hata nikiondoka duniani takuwa nimeacha legacy katika dunia. Unajua ni kwa sababu gani anaongea hivyo? Ni kwa sababu kiongozi yote ambaye ni lango la jambo fulani kwenye taifa ama kwenye jamii ama kwenye familia huwa anatembea na roho mbili, roho ya uzima kuwaletea watu uzima, lakini mwenyewe anaweza kuwa anajitabiria mauti, na unabaki unashangaa ndani ya siku chache anaondoka duniani. Ni kwa sababu hiyo huwa inatokea. Sikia nikwambie, mimi nataka ulinzi upate kukaa katika malango ya familia, katika malango ya kitaifa, katika malango wewe mwenyewe binafsi, ili kusudi Mungu akutumie sawa sawa na uzima ambao Mungu anautaka. Ni wiki hii hakikisha ikiwa unaota ndoto za kifo kifo, unaota ndoto watu waliokufa, unakaa unazungumza nao, ama Nao wengine unawajua na wengine hauwajui. Mara unaota wako makaburini, unakula vitu visivyoeleweka, mara unashangaa biashara inakufa, mara unashangaa kazi inakufa, mara unashangaa mahusiano yanakufa. Biashara imekaa vizuri, tena una pesa, lakini mahusiano hayaendi. Ukishanunua gari mwanamke, ndio hata vijana hawakutafuti, maana wanakuogopa. Maanaye kuna mauti katika mahusiano, kuna mauti kwenye eneo fulani kwenye maisha yako. Pengine mengine yanaenda vizuri, lakini kuna eneo vitu huwa vinakufa. Unashangaa vikianza vinakufa. Uchumba unakaribia kabisa, lakini unaishia njiani. Wewe maana yake tayari kuna lango la mauti ambalo limeingia ndani yako. Wiki hii ni wiki ya kuondoa hizo roho za mauti katika kila malango. Ninakutabiria usiku wa leo, pokea uzima katika jina la Yesu. Msikilizaji, sikilize maneno haya, nami ninapokuwa naongea hapa, Mungu anakuwa anakubariki na anakutendea katika jina la Yesu. Hata sikia nikupatie ufunuo mwingine. Popote pale ambapo malango yanakutana, malango yanakutana, ama lango la uzima pamoja na lango la mauti, lazima kuna matokeo yanatokea. Matokeo yatakayotokea yatategemeana ni lango lipi ambalo lina nguvu. Kama lango lililobeba roho ya mauti lina nguvu, itatokea mauti. Lakini kama lango lililotokea pale lenye nguvu ni lango la uzima lililobeba uzima, uzima utatokea. Ashukuriwe Mungu. Wakati kijana huyu tuliosoma kwenye Biblia, kwenye hiyo Luka sura ya 7 mstari wa 11 na 15, wakati yeye amekufa, ashukuriwe Mungu, alikutana kwenye lango la Naini, alikutana na lango la mbinguni, yani Yesu Kristo mwenye nguvu kuliko malango yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani ya Yesu Kristo akaingiza roho wa uzima wake, akaishinda roho ya mauti katika kijana yule, na yule kijana akafufuka. Maana yake ni kwamba kama roho wa mauti ana nguvu kwenye familia yako, ana nguvu katika maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, uwe na uhakika kitakachotokea ni roho ya mauti itashinda na vitu vitakufa. Lakini kama ndani yako kuna roho wa uzima, roho wa Kristo, Roho Mtakatifu akiingia mjini, hata kama kuna vitu vinakufa, akiingiza roho wake, roho ya mauti inashindwa, halafu roho ya uzima inapatikana na vitu vinaishi tena. Hapa ndipo ambapo napotaka nikusisitize ufike Ebeneza, maana roho wa Kristo ambaye tunamtumikia yuna nguvu na anatutumia kwa viwango ili kusaidia maisha ya watu. Unapofika pale kanisani, ninakwambia kabisa, roho ya mauti iliyoingia ndani ya maisha yako itaachia maisha na utabarikiwa. Je, msikilizaji, kuna mambo yameharibika kwako? Kuna mambo hayaendi salama? Kuna vitu vinavyokuuliza, vinakuletea roho ya mashutumu. Watu wanakushutumu, wanakusingizia vitu ambavyo hujawahi kuvifanya. Watu wanakushitaki, unapitia mambo magumu katika ofisi, unaonekana kama vile wewe ni alien, yani mtu ambaye ametokea katika dunia nyingine, na umefika pale, maanake hujaliwi, hawakujali, wanakutenga katika ofisi hiyo. Sikia nikwambie, inawezekana kabisa roho ya mauti ndani yako anafanya kazi kinyume na wewe, na mimi ndio ninakuita sasa ufike pale kanisani. Utakapofika pale, roho wa uzima anatutumia na atamsambaratisha roho ya mauti ndani yako. Kazi yako itakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama. Je, ni wewe ambaye hauzai tena? Je, ni wewe ambaye unalia peke yako? Je, ni wewe ambaye maisha yako yameharibika? Je, ni wewe ambaye kazi yako haziendi? Je, ni wewe ambaye unafanya kazi au huoni pesa? Je, unapitia mateso ya kila aina? Unakuwa na maisha mazuri, tena unamiliki gari na nyumba, lakini kuna vitu vinakutia huzuni, vinakutia dhiki, vinakutia shida ndani yako. Ni wakati sasa ukimbilie pale kanisani na nguvu za Mungu za kutembelea. Hata hapa saizi kwenye redio nitawaombea baadhi ya watu. Utashika tu kwenye redio yako, utashika redio yako kwa mikono yako, na neema ya Mungu itakwenda kukufungulia na kutabiria wewe uliyeshikilia redio sasa hivi. Kuanzia sasa, roho ya mauti kuachie, nyumba yako anayeugua apone, familia yako ipone, lango linaloteseka lifufuliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji, utakapofika kanisani, makubwa mazuri yatakutokea. Msikilizaji, karibu.